The God of restoration. And let's turn to where we have been in the morning in 2 Samuel chapter number 9. Samueli wa pili sura ya 9. Nataka tusome maandiko kadhaa pale. Ingekuwa kwa screen for those who have no Bibles, lakini kama uko na Biblia, please soma kwa Biblia yako. It is better. Amen. But if you didn't carry your Bible, we can use the screen. Now David said, "Is there still anyone who is left in the house of Saul that I may show him kindness for Jonathan's sake?" Verse 2. And there was a servant of the house of Saul whose name was Ziba. So when they had called him to David, the king said to him, "Are you Ziba?" He said, "At your service." Then the king said, "Is there not still someone of the house of Saul to whom I may show the kindness of God?" And Ziba said to the king, "There is still a son of Jonathan who is lame in his feet." Verse 4. So the king said to him, "Where is he?" And Ziba said to the king, "Indeed, he is in the house of Machir, the son of Ammiel, in Lodebar. Let's move on. The king David sent and brought him out of the house of Machir, the son of Ammiel, from Lodebar. So when Mephibosheth, the son of Jonathan, the son of Saul, and he come to David, he fell on his face and prostrated himself. Then David said, "Mephibosheth." He answered, "Here is your servant." So David said to him, "Do not fear, for I will surely show you kindness for Jonathan your father's sake, and I will restore to you all the land of Saul your grandfather, and you shall eat bread at my table continually." Not one day, but continually. Then, move on, verse 8. Then he bound himself and said, "What is your servant that you should look upon such a dog as I?" Verse 9. And the king called Ziba, Saul's servant, and said to him, "I have given to your master's son all that belonged to Saul and to all his house. You therefore and your sons, your servants, shall work on the land for him, and you shall bring in the harvest, that your master's son may have food to eat. But Mephibosheth, your master's son, shall eat bread at my table always." Did you hear what he said? He shall eat at my table. Say it like you mean it. He shall eat at my table. Now Ziba and 15 sons and 20 servants. I don't want to go back to where we were in the morning. Lakini nataka niseme asubuhi ya leo ya kwamba kuna Mungu aitwaye Mungu wa urejesho. Ninasema kuna Mungu aitwaye Mungu wa urejesho, ya kwamba vitu ambavyo viliponyoka kwa mikono zetu, vitu ambavyo vilikaa kama haviwezekani, kuna Mungu aitwaye Mungu wa kurejesha. Amen. Na Biblia inasema juu ya huyu mtumishi anaitwa Mephibosheth. I want to jump this story so that we get to the teaching of this service. Ya kwamba when Mephibosheth was in Lodebar, kwa nyumba ya Makir, akiwa pale akiwa kiwete, Mephibosheth hakuwa anajua ya kwamba the history, historia yake itakumbukwa kupitia kwa Daudi ambaye amekwea kuwa mfalme. Mephibosheth never thought. That's why he calls himself a dead dog.
Anauliza, mfalme, uko na nini na mimi mbwa aliyekufa? Kwa sababu situation ambayo Mephibosheth alikuwa, hangefikiria ya kwamba siku moja mfalme atamkumbuka. Kuna watu hukaa kusahaulika, lakini naomba Mungu wa mbinguni, akina Ziba watakutaja mbele za mfalme in the name of Jesus. Kuna watu hawawezi kukusikiliza, lakini Mungu atasababisha watu wengine waongee kwa niaba yako. I come to pray for you. May your destiny help us appear in the name of Jesus. Watu wawezao kukutaja, kwa sababu Josefa akiwa kwenye gereza anatafsiri ndoto, alafu anaambia jamaa mmoja, unaenda kufunguliwa na utakaporudi kwa mfalme, ukifika kule unikumbuke. Ule jamaa alipofika kule alistareheka miaka 2 bila kukumbuka Josefa, lakini kulitokea ndoto kwa nyumba ya Farao, hakuna mtu angetafsiri. Yule jamaa akainuka akasema, sasa nimeyatambua makosa yangu, kuna mtu niliacha gerezani, huyo jamaa akiletwa hapa hako na uwezo wa kutafsiri ndoto. Ninaomba Mungu ya kwamba hata wakikusahau leo, Mungu atawasababisha wakukumbuke kesho. Hey, wanaweza kukusahau, but it is not forever. I pray for you that you be able to do things that nobody else can do. Wakiulizia nani atatusaidia, waambiwe kuna dada fulani makatayaba, kuna ndugu fulani tunajua kona huu ujuzi. Josefa anakuja mbele ya Farao akiwa amekumbukwa, anaulizwa, je, unaweza kuambia mfalme aliota nini na utafsiri hiyo ndoto? Joseph akasema, mambo mnaoyauliza hata wanadamu hawawezi kujibu, but there is a God in heaven hawezaye kutafsiri ndoto. Ninakuombea huyo Mungu wa mbinguni hakutangulie kwenye safari zako, kwenye biashara zako, huyo Mungu akutangulie. Joseph akasema, the secrets of these things belongs to God. May God open his secrets for you. Isaiah chapter number 45 and verse number 1. Isaiah 45. Isaiah 45. Are we in Isaiah 45? Thus says the Lord to his anointed, to Cyrus, whose right hand I have held, to subdue nations before him and loose the armor of kings, to open before him the double doors, so that the gates will not be shut. Move on. I will go before you. Lift up your hand and say, oh God. Sema kama unamaanisha. Sema, oh God, go before me. Go before me. Make every crooked place straight. Sema, tengeneza njia zangu Bwana zilizo mbele yangu. In the name of Jesus. Shout amen if you hear what I'm saying. Verse number 3. Jump to verse number 3. I will give you treasures that of darkness and the hidden riches of secret places, that you may know that I, the Lord, who call you by your name, I am God.
Over Israel. I pray, may the secrets of God be known unto you. Vitu ambazo haukusomea lakini ni siri za Jehova ziweze kudhihirika kwako. In the name of Jesus, lift up your hands for a while and open your mouth and pray. Oh God, show me your secrets. Nifundishe mambo ya siri, nifundishe mambo ya siri ambayo haijajulikana kwa wanadamu, my God, because the secret things belong unto you. Si mwambie Bwana, nifundishe siri ya biashara, nifundishe siri ya promotion, nifundishe siri ya maisha haya, nifundishe siri ya kukaa kwa jamii yangu, nifundishe siri ya kulea watoto, nifundishe siri ya masomo, nifundishe siri ya kupita mitihani. In the name of Jesus, oh my God, let the secrets of God be revealed unto you in Jesus' name. Say amen. Mephibosheth, you are called by the king. And he says, who am I? Mephibosheth anapofika, kuna mtu anaitwa Ziba. Sema kwa sauti, Ziba. This man is a dangerous man. Alipoitwa na Daudi mara ya kwanza, akaulizwa kuna mtu amebaki. Alisema kunaye amebaki, lakini ni kiwete. Kile Ziba alitaka kuweka ni kwamba David, this is a useless man. Hawezi kukusaidia mimi, maana Ziba alikuwa mwanajeshi kwa nyumba ya Saul. Kile anaambia Daudi ni kwamba achana na Mephibosheth. This man is useless. Kama unahitaji usaidizi wowote, nitumie mimi, niko hapa. I pray for you that your place will never be taken by any Ziba in the name of Jesus Christ. I say your place will never be taken na watu ambao wakienda kukuintroduce wanasema huyu anaitwa fulani wa fulani lakini hajasoma, huyu anaitwa fulani wa fulani lakini hajaolewa, huyu anaitwa fulani wa fulani lakini hana gari. I came to say to you, your place will never be taken away by akina Ziba. Nafasi inua mkono wako, sema nafasi yangu haitachukuliwa na akina Ziba in the name of Jesus. Ziba ni watu ambao utafuta your weaknesses. Daudi hakuuliza kama anatafuta mtu asiye kiwete, hakuuliza kama anatafuta mtu mwenye sio kipofu. Hizi ni story za Ziba. And today in the name of Jesus, I silence the stories of Ziba over your life in the name of Jesus Christ. Unaenda interview, una present makaratasi yako yote, yaani watu wanaiperuse, wanaiangalia, wanaiangalia, wanasema huyu ako sawa. Mtu wa mwisho kuiangalia anakuambia you look, you can work, but hiyo neno but, lakini tunaona kama mtihani wa form 4 ulipata C minus. Sasa kama nilipata C minus, nikabridge, nikafanya yote, nikapata degree, story ya form 4 inatokea wapi hapa? Inua mkono, sema in the name of Jesus, every Ziba, every Ziba of my life is silenced today in the name of Jesus Christ. Natangaza kila accusation ambayo imeinuliwa kinyume na maisha yako, every demonic satanic accusation ambayo watu wanachukua to accuse you that you may not get in your place, I silence that accusation in the name of Jesus. Shout yes. Hako aliyebaki lakini ni kiwete. These are people who want to see where you are weak and they capitalize on your weakness. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu Is not concerned about where we are weak. He is concerned about where we are strong. Oh, makapazaya. Huyu ndiye Jehova asemaye hata kama Mefiboshethi ni kiwete aletwe hapa, hata kama yuko Londiba aletwe hapa. Ninaomba kibali cha Jehova kiwe juu ya maisha yako, hata wakikuinukia utaambiwa hata kama ni kiwete aletwe hapa, hata kama hatembei abebwe aletwe hapa, hata kama hajasoma aletwe hapa. Shout yes. Hey, Ziba, sikuja kuuliza uwete, nilikuja kuuliza mtoto aliyezaliwa kwa nyumba ya Sauli. The devil is an accuser of brethren. Ndio sababu in the book of Zechariah anasimama kuaccuse Joshua the priest. Anaambia Jehova, angalia Joshua, mavazi yake ni machafu. Kuna vitu Joshua amefanya ambavyo havifai mbele zako. Jehova anasimama, malaika anaapia mbele ya shetani, anamuuliza, wewe shetani, unajua huyu ni nani unazungumzia wewe? Hiki ni kinga cha moto kilichotolewa kwenye moto. Ninaombea mtu hapa siku ya leo, may your accusers be silenced in the name of Jesus. May your accusers be silenced by the blood of Jesus. Lift up your hand and say, thank you for the blood. Then he showed me Joshua the high priest standing before the angel of the Lord, and the Satan standing at the right hand to oppose him. And the Lord is saying to Satan, Rakapa Zekentaya, the Lord rebuke you, Satan. The Lord who has chosen Jerusalem rebuke you. Is this not a brand of fire? Dakara. Brand of fire ni munaita nini kikwenu? Ile kijinga, whatever you call it. Amen. Wakati unaweka kuni kwa moto, inachomeka pande moja ni moto na ingine unaweza kushika. Wale waliozaliwa juzi hawajui kuomba moto. Sisi tulikuwa tunatumwa na mama tukimbie kwa jirani. Kimbieni muombe moto. Tunakimbia mbio, tunaenda tunachomolewa kimoja kwa moto, tunakuja nakyo mbio kabla akijazimika, tumefika nyumbani, mama amewakisha moto. Mungu anamwambia shetani, huyu unayecheza na yeye is a brand of fire. I pray may God make you a brand of fire. May God make you a brand of fire. May God make you a brand of fire. In the name of Jesus. Silence Satan. This is not an ordinary man. This is not unusual man. Unaweza kuchukua James umweke gerezani na umnyonge akufe, lakini ukigusa Petro, when Peter is put in the prison, the Bible says hakuna amani tena mbinguni kwa sababu shujaa ameingia gerezani. Ikabidi Mungu atumane usiku wa manane wakisema tunaenda kuua Peter, milango ikaanza kakakatakada, ikaanza kufunguka yenyewe kwa sababu James anaweza kufa lakini Petro hatakufa. This is a brand of fire. This is a brand of fire. I stand to prophesy. Kilichoua wengine hakitakuua wewe. Kilichomaliza wengine hakitakumaliza wewe. Kilichoangamiza wengine, you are free in the name of Jesus. Oh my God. Oh my Father. Inua mkono wako sema thank you Lord for preservation. I am a brand of fire. Say like you mean it, I am a brand of fire. Nothing shall come near me to hurt my life, to destroy my life. I am a brand of fire. No devil, no Satan, no evil, no accusation Will stand against my life in the mighty name of Jesus. Shout and good amen. Kama unapigia Yesu kelele, si upige kelele nzuri kama ni za Yesu. Hey, kama ni za Yesu. Praise the name of the living God. Daudi anasema Mephibosheth pamoja na uwete wake aletwe hapa. Aletwe wapi? Ziba, kimbia. I see people who think they are higher than you beginning to serve you in the name of Jesus Christ. Oh my God. The Bible saying their masters will be your servants. They shall serve you. Those who oppressed you, they shall serve you. Those who oppressed you, they shall serve you. I say those who oppressed you shall be your servants. I feel to prophesy. Those who oppress you shall be your servants. You shall command them and they shall hear what you are saying. Somebody shout yes. Hallelujah. Because huwa ninafikiria wakati Joseph alifunguliwa kwa gereza, hakuletwa kwa nyumba ya Potiphar, alienda kwa nyumba ya Farao. Are you hearing what I'm saying? Potiphar alikuwa mwanajeshi. He was a commander in the army of Pharaoh. Kwa hivyo bibi mke wa Potiphar was a wife of a commander of the army. Wakati Joseph alienda gerezani, in his day of restoration, I say in his day of restoration, hakuenda kwa nyumba ya Potiphar, alienda kwa nyumba ya commander in chief of the armed forces. Ya kwamba kutoka hiyo siku ilibidi Potiphar, ilibidi mama mke wa Potiphar akiongea na Joseph, inabidi ambook appointment. Makataya, I prophesy over your life, may those who oppressed you become your servants in the name of Jesus. May those who oppressed you become your servants. I don't know. Bibi ya Potiphar alipoona Joseph anapita hapa, anaenda, na ujue Biblia haikuwa imeandikwa. Kwa hivyo hii story huenda haikuwa imejulikana vizuri kuliendaje. Kwa hivyo anamuona hapo, anapigiwa masaluti, mume wake anasimama hapo, anatuangia Joseph salute kwa sababu this man has become a prime minister. May your story change in the name of Jesus Christ. I pray may your story change in the name of Jesus. I pray may your story change in the name of Jesus. Kama ya Yusufu ilibadilika, yako inaweza kubadilika. Kama ya Daudi ilibadilika, yako inaweza kubadilika. Kama ya Petro ilibadilika, yako inaweza kubadilika. Inua sauti, sema my story is changing. Sema story yangu inabadilika. Sema hallelujah. Mephibosheth, unaitwa na mfalme. Change your clothes, Mephibosheth. Kuna watu unastahili kuanza kubehave as if unaitwa na mfalme, because there is a place that God is taking you. You need to begin to behave like a businessman. You need to begin to behave like a millionaire. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mefiboshethi unaitwa, badilisha nguo. Mefiboshethi anakuja, miguu haikuanza kutembea kwa sababu ameitwa, alikuja akiwa kiwete. Hallelujah. When favor locates you, uwete wako sio hoja tena. Ninasema kibali cha Mungu kikikuangukia, uwete wako is not an issue ever again. Praise the name of the living God.
When the favor of God locates you, your lameness is not an issue. Kwa sababu kuna Mungu ajuae kutumia walio wadhaifu kuwaibisha walio na nguvu. I come to say to you, may the favor of God rest over your life. Maana kibali cha Jehova kitafunika uwete wako. Mefiboshethi ananyolewa mbio, analetwa kwa mfalme. Ziba ako pale anangojea kuona what can a king do with a lame man. Daudi ni shujaa wa vita. Wale watu wanahitaji karibu na yeye ni wapiganaji wa vita. Haleluya. Ziba yuko pale anashindwa, kiwete, hawezi shika mkuki, hawezi pigana vita, anakuja kufanya nini mbele ya mfalme? Wacha tuone atakuja kufanya nini hapa. Daudi amezungukwa na masonja, watu ambao wengine Biblia inasema walikuwa na uwezo wa kuua watu 3,000 akiwa peke yake. Kando ya Daudi kulikuwa na jamaa mmoja ambaye Biblia inasema aliona simba, akakimbizana na hiyo simba, ikaenda ikaingia kwa shimo. Jamaa akaruka kwa shimo na akaua hiyo simba akiwa ndani ya shimo. These are the people that are surrounding David. Kuna jamaa watatu wamesimama hapa ambao siku moja Daudi amelia akauliza, oh, kama ningelikunywa maji kutoka kwa visima vya Bethlehema. Kumbe Bethlehema imefungwa na Wafilisti. Jamaa watatu wakachomoka, wakavunja ngome ya Wafilisti, wakachota maji Bethlehem, wakaletea Daudi. Hawa watu ndio wamezunguka Daudi, lakini wakiwa wamezunguka, kuna jamaa kiwete na yeye akaletwa katikati yao. Mimi nakuombea ujipate katikati ya watu ambao you are not qualified to be like them, but the favor of God will take you there. Shout yes. Yaani mkikaa kwa mkutano hivi unaanza kushindwa, hapa nitasema nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaanza kujitia moyo kwa maandiko inayosema mpumbavu akinyamaza anaonekananga mwerevu. Amen. So akiongea na unafanya kichwa namna hii hata kama ushiki, kwa sababu umejipata mahali ambapo hata huelewi nini inazungumzwa, lakini Mungu amekupeleka pale. I pray for you. May God take you before people more qualified than you. Hallelujah to the Lamb of God. Can somebody shout a good hallelujah? Amen. Na usijifanye haujui unapokaa mbele yao. Kaa hapa kama mtu anaelewa kila kitu ambacho kinaendelea hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua siku moja kabla sijajua kuna milango haitumii funguo. Amen. Kuna milango ambayo haitumii funguo. Kuna milango sikuwa ninajua. Kuna milango ambayo haifunguliwi na funguo. Kuna milango ambayo ni kandi zinaonyeshwa, halafu zinajua mwenyewe amefika, zinafunguka. Tulikuwa nikiwa nje ya nchi siku moja, tukaenda reception, tukapewa kandi. So mimi nilifikiria kandi ni ya kunionyesha room number. So nitakuta kifunguo kule juu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So mimi nikachukua lift na jamaa wengine wale tulikuwa nao, wao wamejua vile wanastahili kufanya. So tulipofika kwa floor ile tunalala kule juu, watu wakadisappear, watu wameingia kwa nyumba. Mimi nashindwa, room yangu haina kifunguo. Haleluya. Wewe nichekelee tu, siku moja hata mimi nitakuchekelea. Haleluya. Mimi naangalia pale nashindwa hawa watu, kwani room zao zinatoa vifunguo wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani hawa watu wanaingia? Nimebaki pale napiga raundi, sioni mtu. Wale watu tuko nao wote wamenisapia. Nikasema hapa kimeumana, funguo ziko wapi? Haleluya.
So nikangoja hapo kwa lift, nikasema hapa kuna ujanja unahitajika mahali kwingine. So I hanged around the lift nikingojea the next person ambaye anaingia na lift. Kaona jamaa ametokea, sijui ni mwa wapi, sijui ni wa nchi gani, Mwarabu, sijui anakaaje. So mi nikajifanya hiyo room nilikuwa sio yangu, nikachukua bag, nikaanza kumfuata. So what I want ni kuona vile atafungua mlango wa, alafu nipite nielekee kule kwingine. Hallelujah. So I took my bag. Hii jamani, nikaona amesimama kwa mlango, amewave kakandi hii. Chwa, nikasikia imefungwa. Oh, mi nikaendelea. So nikarudi kwa mlango yangu, nikasema oh, kumbe ni hivi. Mungu akupeleka katikati ya watu walio juu yako. Mungu akupeleke viwango ambavyo ni tofauti. Mungu akupeleke level ambazo utakaa unaanza kushindwa, hapa kunaanzwa namna gani? I pray for you, may you be like Mephibosheth, ujipate katikati ya watu ambao they are more qualified than you, but the favor of God has located you. Somebody shout hallelujah. Oh, glory be to God. If God did it for Mephibosheth, he can do it for you. I say he can do it for you. Let me tell you this before we close. Ya kwamba huyu jamaa Ziba, baada ya Daudi kuweka Mephibosheth, na unajua kile napendea Mungu ni kwamba Mephibosheth alikuja akiwa kiwete. Daudi akasema kutoka leo, this is the power of restoration. Where you left was that time. When Mephibosheth comes back, maandiko inasema Daudi alisema utakula kwa meza yangu forever. So when God restores you, there is no time of falling again. That's why I thank God for the time you fell, because you cannot fall again. I thank God for the day you went down, kwa sababu hauwezi enda chini tena. Hey, shukuru Mungu kwa hiyo siku walikushinda, maana sasa unajua kupigana vita. Shukuru Mungu kwa hiyo siku walikuona ukienda chini, kwa sababu ukiinuka hauwezi kuenda chini tena. Inua mikono, sema siwezi enda chini tena. Sema hallelujah. You will be here continually. Vitambaa za meza ya mfalme zimefunika miguu ya Mephibosheth. Wanajeshi wakipigia Daudi salute, ya Mephibosheth pia iko hapo. Naye yuko hapo. Unaelewa kile nasema hapa? Maana Daudi alisema atakula na mimi kwa meza yangu. Umeona meza ya mfalme? Mfalme ukaa hapa, alafu kuna team kama ni CSs or so wanakaa. Daudi alisema hii meza hii ninatumia, hii ndiyo Mephibosheth atakuwa anatumia continually. Hii meza hii ya mfalme, kwa sababu kuna Mungu ajuae kuinua kutoka kwa majivu na kuketisha na wafalme. Akasema hii meza hii ninatumia, hii ndiyo Mephibosheth atatumia. Kwa hivyo wakipigia Daudi salute, Mephibosheth yako hapo. I pray for you. May God make you sit with the kings in the name of Jesus Christ. I say, may God make you sit with the kings in the name of Jesus Christ. Milango ifunguke kwa sababu yako. Maandiko inasema alipokuwa pale, Ziba akaambiwa kutoka leo. Sema kutoka leo. Ziba yule alikuwa anaita mtu kiwete, anaambiwa sasa kutoka leo, wewe pamoja na watoto wako, pamoja na wafanyikazi wako, kutoka siku gani? Kutoka leo mtakuwa wafanyikazi wa Mephibosheth. Hiyo kitu iliuma Ziba. Nataka nikuonyeshe vile ilimuuma. Turuke kwa haraka chapter 16 of the same. Let me show you something here. Let me show you something here. Mephibosheth Ziba anaambiwa kutoka leo, huyu wewe, watoto wako wote mtakuwa watumishi wa Mephibosheth. After a few times, Daudi wamekosana na kijana yake Absalom. You know the story. Absalom amegeuza mioyo ya watu, wakaanza kumfuata yeye, wakaacha Daudi. Daudi akatoroka. Ni vizuri uwe makini na mtu ambaye alikutoa makosa. Mtu aliyesema wewe ni kiwete, alafu ukainuliwa akisema wewe ni kiwete. Angalia mtu mwambie, be careful with that person. Mtu ambaye hakutarajia unaweza kuwa mahali ulipo, be careful with that person. Are you hearing what I'm saying here today? Mtu ambaye hakufikiria unaweza kuwa mtu tena na ukawa mtu akiwa anakuangalia, be careful with that person. Kunaweza kuwa na uchungu bado ulio ndani ya moyo wake. Umemeza hiyo? Haleluya. Inua mkono, sema niko na wewe pastor. Be careful na mtu aliyejaribu kukuzuia njia yako alafu ukaivunja ukapita. Be careful, kwa sababu uchungu bado unaweza kuwa uko kule ndani. Anatafuta njia ambayo atakayoitumia. Walk with the people with wisdom. Angalia mtu mwambie kuwa mwenye hekima. Mtu ambaye alikuangalia akakuambia wewe hautawahi pata mtoto, asiwe ndiye wa kwanza unaita kuona mtoto maternity. Are you hearing what I'm saying? Mtu aliyekuambia wewe ni bure, hata kusoma haujasoma, isiwe ni yeye utaita wa kwanza kwa ofisi yako. Be careful. I'm warning you. Be careful. Mtu ambaye alikuambia hautawahi kuwa hata na baiskeli, asiwe ni yeye utatafuta na simu umpatie lift ya gari. Look at what happens. Look here as we close. Daudi walipokosana na Absalom, na Daudi akatoroka, akiwa anakimbia alienda kujificha. Ziba, Ziba, sema tena Ziba. Ziba alikuja huko. See how Ziba comes. When David was a little past the top of the mountain, he is running away. There was Ziba, the servant of Mephibosheth, who met him with what? A couple of saddled donkeys, and on them 200 loaves of bread, 100 clusters of raisins, and 100 summer fruits, and a skin of wine. Ziba amekuta Daudi at the point of his need. Daudi ametoroka. Ziba anafuata David, amembebea vitu, anampelekea jangwani. Please read this. Let me show you something here so that you walk with the people with care. And the king said to Ziba, "What do you mean to do with this?" Daudi anauliza Ziba, vitu hizi zote umeniletea zinasema nini? Haleluya. Haleluya. What do you mean, Ziba? What do you mean? Look, then donkeys are for the king's household to ride on, the bread and the summer fruit for the young men to eat, and the wine for those who are faint in the wilderness to drink. Kile Ziba anatafuta ni kuleta moyo wa Daudi kwake. Because there is a story anataka kuambia Daudi. Tuko pamoja kanisa? I want you to learn this and then we go. Kuna kitu ambacho Ziba anataka kuambia Daudi, lakini anaona jinsi ya kufikia Daudi ni akuje na pesa, hakuje na vitu, hakuje na vitu ambavyo Daudi anahitaji as an access ya kufikia David. Shida yake sio Daudi, shida yake ni yule mtu aliambiwa akalimange mashamba yake, anaitwa Mephibosheth. Look at this.
Let's move on. Then the king said, Daudi anauliza, "Where is your master's son?" And Ziba said to the king, look at this. Ndio maana nakuambia jichunge na watu ambao hawakufikiria unaweza kuwa kitu. Akasema, "Indeed, he is staying in Jerusalem, for he said, today the house of Israel will restore the kingdom of my father to me." Do you understand? Ziba anaulizwa na Daudi, Mephibosheth ulimwacha wapi? Ako namna gani? Ako wapi? Ha. Ziba nafikiria hata kwanza alicheka kimadharau, kikejeli. Anamwambia yule ambaye uliweka kukaa na wewe kwa meza, yule ambaye ulifanya mimi niwe mtumishi wake, yule uliniambia tulimange mashamba yake, huyo ako starehe zake, wakati wewe uko jangwani. Huyo jamaa, Ziba alijua Mephibosheth hana njia ya kuja mahali Daudi yako. Are you hearing what I'm saying? So alitumia situation ya Mephibosheth to accuse him to David. Anamwambia Daudi, huyo ambaye unafikiria yuko na wewe hayuko na wewe. In fact, amekaa Jerusalem na amesema sasa, kwa sababu umeondoka, ufalme wa baba yake, ufalme wa babu yake Sauli utarudi kwa nyumba yao. May every accuser be silenced in the name of Jesus Christ. I say may every accuser be silenced in the name of Jesus. Umewahi achana na mtu mkiwa marafiki, mumekula pamoja, mko marafiki, alafu baada ya siku 3 hata hataki kukuona. Unashindwa, huyu tumefanyana nini? Hatujaongeleshana, hatujaonana, lakini leo hata hataki kuniona. Ni akina Ziba ambao huenda kule nyuma mahali ya huko, wanaenda wanamwambia, oi, yule unayemwamini yule, hata vile nilisikia akisema, hauwezi ishi miaka 2 mkiwa na yeye, atakuua. Wangapi wamekutana na akina Ziba kwa maisha yao? Mnaachana vizuri na mtu, mnakaa kwa mboma, mko sawa vizuri kabisa. Wacha mtu aende town arundi, anakuja akiwa simba, unashindwa, huyu nimempikia chai ameenda, kumeendaje? Kuna mtu aliyekuwa amesema hautawahi kuolewa, wamekutana na yeye town, kamwambia huyo kwanza, huyo mwanamke, huyo mwanaume unakaa naye ni jambazi ya mtu, hata najua mahali huenda, usiku alifika saa ngapi? Na wewe mtu innocent nasema saa 3, unajua mahali alikuwa saa 1, mimi ninajua. May every accuser be silenced in the name of Jesus Christ. Ziba anamwambia David, that man you honor so much. Hallelujah. That man you respect so much. Ako Jerusalem anangojea ukufe. Anangojea ukufie huko jangwani. Alafu utawala urudi kwa nyumba yao. Mimi ninaomba watu wanenao mambo yako kwa siri, Mungu ayafanye yatangazwe kwenye paa za nyumba kwa jina la Yesu. Wakusengenyao na kuzingizia mambo ambayo haukufanya, wakuwekeleao maneno ambayo haukusema, I pray may that shame return to them in the name of Jesus. Walichokusudia kifanyike kwako, I pray let that shame return to them in the mighty name of Jesus. I'm praying in the name of Jesus that every accuser of your life, whatever they intended to happen to you, let it return to them in the mighty name of Jesus. Oh, somebody shout amen. Inua mikono yako, sema in the name of Jesus. Every accuser of my life, I silence them in the name of Jesus Christ. Shout hallelujah. Let's close here.
But I pray, I will stop there, we will continue from there next week. But I'm praying for you. I don't know why I feel kuna watu hapa wameumia. Si kwa sababu ya vitu zilitoka kwa vinywa zao. Ni vitu ambazo mtu aliambiwa umefanya, umesema, na ni vitu ambazo hata haujui. Unaamkia asubuhi unakuta boss amekasirika. Mliachana Friday vizuri, unashindwa what is wrong. Zibas are still alive. Angalia mtu mwambie akina Ziba bado wako hai. Sio angalia mtu mwambie akina Ziba bado wako hai. Kama umeajiriwa mahali na kuna mtu alikuwa amesema hautawahi kuajiriwa hapa, jichunge na yeye. Are you hearing what I'm saying? Stand up on your feet. I pray for you. May God help you. Lift up your hands in the presence of God and tell the Lord, let every accuse of my life be silenced in Jesus' name. Whatever stands against my restoration, yeyote asimamaye against where God wants me to go, just lift up your hands and tell him, God, I surrender to you. Kuna watu nasikia ndani ya roho yangu hapa, you have been accused of things that you never did. Your heart, moyo wako hata unaponisikia unaumia kwa sababu umewekelewa vitu ambavyo haukuwahi kufanya. Watu wameona wivu. Mefiboshethi ameinuliwa na mfalme, Ziba ameona wivu, anakuliwa na wivu, anaisha na wivu. Oh, anauliza, what is this? Nani huyu anainuliwa hapa? Huyu jamani kiwete, kwa nini hainuliwe mimi niachwe? Kuna wivu wa wanadamu, kuna wivu wa wanadamu ambao hautaki kukuona ukiwa mahali ulipo. Kuna wivu wa wanadamu hautaki kuona huduma yako. Oh, lift up your voice in the name of Jesus and tell the Lord, deliver me from false accusers. Deliver me, oh God, from false accusers. Deliver me, my Father, from false accusers in the name of Jesus. Oh my God, kuna watu naona hapa, your relationships broke, si kwa sababu ya makosa yako. Somebody went around, somebody went around and talked to you and David, akamwambia David, Mefiboshethi unayemwamini sana anangojea uishe ili kwamba arithi mali zako. Oh my God, oh my Father, deliver us from false accusers, deliver us from false accusers in the name of Jesus. Just take some 2 minutes and pray. Chukua nafasi ya kuomba. You can pray. Kuna mahali mtu alikuambia hapa hutawahi kuingia. Please pray for that place. Ukijua ya kwamba Ziba bado yuko hai. Kuna mahali unafanya, kuna vitu unafanya, na kuna mtu aliwahi kukuambia hii hautawahi kufanya. Please pray, please pray, because Ziba aliyesema hautawahi kufanya bado yuko hai, bado yuko hai. Wivu unamkula, wivu unamaliza, anatafuta kila njia hawezayo kukumaliza nayo, anatafuta kila mbinu hawezaye kuua nayo huduma yako, anatafuta kila mbinu hawezaye kuua nayo jamii yako, anatafuta kila mbinu hawezaye kufanya ufutwe kazi. Ziba bado yuko hai, Ziba bado yuko hai, anatafuta. Hey, makabazaya, in the name of Jesus, please pray. Ombea hiyo nafasi. Kuna mtu unanisikia, kitu ambacho unafanya, kuna mtu aliwahi kukuambia haitawahi kuwezekana, lakini kwa neema ya Bwana ikawezekana. Please pray for that place. Pray for your position. Kuna mtu alikuambia hautawahi kujenga nyumba, lakini ukaijenga. Please pray because that is Ziba is still alive. Atatafuta vile hautaikaa. Oh my God, oh my Father, oh my Lord, oh my Jesus, cover your life with the blood of Jesus. Funika hiyo kazi na damu ya Yesu. Funika hiyo ofisi Na damu ya Yesu. Nena neema ya Bwana itembee pamoja na wewe, maana Ziba bado yuko hai, bado yuko hai, anatafuta vile you shall not enjoy what was given to you. He is looking for the way that you shall not enjoy your calling. Please pray, pray for a minute. Jiombee, jiombee, jiombee mchana wa leo in the name of Jesus. Tangaza ya kwamba kile Mungu amenipatia, it is permanent, it is forever in the name of Jesus Christ. Oh my God, oh my Father, it is permanent, it is forever in the name of Jesus. My accusers, waliodhani sitaweza wataona nikiweza, waliodhani sitaweza wataona nikiweza. Are you praying in the house of God? Cover your family with the blood of Jesus. Ombea watoto wako. Wengine uko hapa, uliambiwa watoto wako hawatawahi kusoma, leo unawapeleka university. Please pray for them. Please pray for them. Ziba is still alive. Ziba is still alive. Ziba is still alive. Pray for your children. Pray for them. Oh my God. Uko hapa ni mwanafunzi, uliambiwa hautawahi kusoma, leo umesoma, unaenda kumaliza shule. Please pray, maana Ziba bado yuko hai, anangojea akuzuie kufanya mtihani wako. In the name of Jesus. Ramashakayama, lift up your hands and tell God, help me, deliver me from every accuser, deliver me, oh God, from every accuser, deliver me, my God, from every accuser, deliver me, my Father, from every accuser, in the name of Jesus. Oh my God. Oh my Jesus. Oh my Father and my God. We are getting restored permanently, continually and always, in the name of Jesus Christ. Kuna watu waliambiwa hautaweza, leo bado unaendelea. Sio wakati wa kujivuna, si wakati wa kuwa na kiburi na kusema walisema sitaweza, lakini angalia nimeweza. Ni wakati wa kusema Jehova, ninajua bado Ziba yuko hai. Ni wakati wa kunyenyekea miguuni mwa Jehova na kumwambia Bwana, ninajua Ziba bado yuko hai. Kuna watu walikuambia hiyo kazi hautaipata na baadaye ukaipata. Si wakati wa kujivuna na kuwa na kiburi, ni wakati wa kujua ya kwamba Ziba bado yuko hai. Atatafuta mbinu zote za kukuleta chini, atatafuta mbinu zote za kukuangusha. Oh my God. Oh shakabaganda bozirama shekebabazikama zakamagaya. I declare that whatever God has done for you shall be permanent in the name of Jesus. I declare that whatever God has done for you shall be permanent in the name of Jesus. Declare permanency. Inua sauti yako mpendwa kwa dakika moja. Declare permanency ya kwamba kile Mungu amefanya katika maisha yako, it shall be permanent. Sitaondolewa mahali pangu. It shall be permanent. What God you have done for me shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent in the name of Jesus. Sitaondolewa kwenye nafasi yangu. What God you have done shall be permanent. My calling is permanent. My ministry is permanent. In the name of Jesus, it shall be permanent.
Oh Jesus. Jesus. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe. Mbele nina
Endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe.
Sina tamani, sina tamani
Nikae mahali pa shaka kamwe,
hapo wengi
wanakaa kuendelea. Naomba, E Bwana
ewe Inua mikono yako mbele zake Bwana kwa imani na kuombea usimame, na kuombea usimame, na kuombea kusimama, na kuombea kusimama, na kuombea kusimama.
E Bwana
My God,
unipandishe, E Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote.
ewe
E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe.
Tunapoendelea kuimba wimbo huu kama ombi ya kwamba Bwana unipandishe, nifikishe mahali ambapo Mungu uliniita kufika. Hili ni ombi tunaomba, sio wimbo tu tunaimba. Ninaomba Bwana nisikae mahali pa kuwa na mashaka. Unisaidie kuamini ya kwamba inawezekana, ili kwamba nisikae mahali pa mashaka, bali Mungu unipandishe kufika viwango ambavyo nastahili kuwa. Huenda uko hapa na haujaokoka. Sisi tunapoendelea kuimba wimbo huu, uko hapa ulirudi nyuma. You want to come back to Jesus. You want to give your life to Jesus. Unasema, Yesu, najua kuna mahali tuliachania, but I want to come back to you. I want to return back to Jesus. I want to hear your voice again. Ulikuwa unasikia sauti ya Mungu, sasa imepotea, na unasema, Jesus, I want to come back to you. Najua kuna mahali nimekukosea. I want to come back to you. Listen to me. Hilo ni ombi tu unaomba.
Kama vile nasi pia tuko kwa maombi. Kwa hivyo hatuko hapa tuone ukitubu, tuko hapa hata sisi tukililia Mungu atusaidie. Kwa hivyo kama uko hapa na unasema Bwana, nataka nirudi kwako, sisi tunaposema Bwana nipandishe, na wewe patia njia yako na uje hapa. I want to lead you to Jesus and to return you back to God. Yes, come. Come in the name of Jesus. Come in the name of Jesus. Wengine tuendelee kujiombea. Ewe Bwana ni.
Niinue kwa imani nisimame, nipande milima yote.
Continue coming, continue coming. Endelea kujiombea. Nani mwingine yuko pale? Nipande milima yote. Oh my God.
Ee Bwana
Oh Jesus, is somebody else coming?
nipandishe.
Ewe
Ee Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote.
Come, come in the name of Jesus. Come to Jesus. Come to Jesus.
Ee Bwana
Come to Jesus.
nipandishe.
Ewe.
Ee Bwana niinue kwa imani nisimame, nipande milima yote.
Yes, come. Come to Jesus. Oh my God. Oh my Father. Oh my God. Shekerera Rosayama. Come back to Jesus.
Ee Bwana
Come back to Jesus.
nipandishe.
Ewe.
Ee Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana unipandishe. Ee Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana unipandishe.
Tawaomba mpige magoti yenu kwa dakika moja. Even if you are a backslider na unasema mara ingine nilirudi nyuma. Mephibosheth aliambiwa sasa umerejeshwa, hautawahi kurudi tena mahali umetoka. Na naombea mtu aliye katika nyumba hii, every backslider, that you shall never return back to sin in the name of Jesus. Nataka niombe pamoja nanyi. Semeni Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Nisamehe dhambi zangu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Siku ya leo nakataa shetani, nakataa dhambi. Kifo haina uwezo tena juu ya maisha yangu. Nimesamehewa, nimeoshwa kwa damu ya Yesu. Mimi ni mwana wa Mungu. Asante Yesu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Oh my God. Father, in the name of Jesus. Kanisa, nyosheni mikono yenu as we pray for these wonderful people. We give you praise and honor, our God. Nafunika wapendwa hawa na damu ya Yesu. Maandiko inasema ya kale yamepita na tazama yote yamekuwa mapya. Maisha yao leo yamekuwa mapya. Njia zao leo zimekuwa mpya. Tunapokea katika ushirika wa watakatifu tukisema hawa wamesamehewa, hawa wamesamehewa, hawa wamesamehewa, wameoshwa kwa damu ya mwanakondoo. Maisha yao yamebadilika leo na hata milele. Dhambi haina uwezo tena juu ya maisha yao. We thank you, Lord, for saving them. We thank you for accepting them.
Giving them victory over sin and evil today and forevermore. In Jesus' mighty name we have prayed. Amen. Simameni. Thank you. Mungu awabariki sana. Your life has become new. Maisha yako ni mapya. Uliyoyafanya yamesahaulika. Mungu hakai mahali akingojea akuue kwa sababu umefanya maovu. Mungu hukaa akingojea utubu, umwambie Bwana, najua nimekukosea. And I tell you, it is over. Whatever you did is over. You are a new creation in Jesus' name. Tawauliza tu mgeuke mfuate huyu mama, atanena nanyi kidogo. Geukeni tu hivyo kanisa tunapowapigia makofi.